Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, mimi ni Innocent Mashauri, karibu katika habari za kimataifa. Siku ya kimataifa ya amani ilianzishwa mwaka 1981 na Umoja wa Mataifa UN, ikiwa ni siku ya kukumbuka na kuimarisha amani ndani ya nchi, baina ya mataifa na vile vile kwa wananchi. Ni siku iliyotengwa maalum kwa ajili ya watu wote ulimwenguni kujikita kuleta amani licha ya tofauti walizonazo, lengo likiwa ni kuchangia kujenga utamaduni wa amani. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kujenga amani pamoja, ambapo UN inawataka watu kusherekea kwa kuwa wakarimu na kusambaza matumaini wakati dunia inakabiliwa na mlipuko wa virusi vya corona. Mwendesha mashtaka mkuu wa Kenya Noordin Haji ameamuru kufanywa kwa uchunguzi wa dola milioni 71 kutokana na kile anachosema ni ununuzi usiokuwa wa kawaida uliofanywa na Mamlaka ya Usambazaji wa Vifaa vya Tiba KEMSA unaohusishwa na janga la virusi vya corona. Wafanyakazi wa hospitali nchini humo wanaokabiliwa na hali ngumu katika utendaji kazi wao wamefanya migomo wakipinga vitendo vya ufisadi katika mamlaka hiyo ambayo hununua na kusambaza dawa na vifaa vya matibabu kwa ajili ya hospitali za umma nchini humo. Wiki tatu zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta aliitaka Tume ya Maadili na Vita Dhidi ya Ufisadi ichunguze kandarasi zilizopewa watu mashuhuri pamoja na wanasiasa bila kuzingatia sheria za ununuzi wa umma. Ripoti yake iliwasilishwa Ijumaa kwa mwendesha mashtaka ambaye alihitimisha kuwa ulifanyika ununuzi usiokuwa wa kawaida na malipo ya ulaghai ya kiasi cha dola milioni 71. Wizara ya Mambo ya Kale ya Misri imetangaza leo kupatikana kwa majeneza 14 katika eneo la Saqqara ambayo yamezikwa kwa muda wa takriban miaka 2000 na nusu. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema kuwa makaburi hayo yalipatikana siku mbili zilizopita wakati wa shughuli ya uchimbaji wa akiolojia, na hii inafuatia kupatikana kwa aina ya masanduku kama maiti yaliyochongwa kwa mbao katika eneo hilo la makaburi wiki iliyopita. Eneo hilo la Saqqara lililo kusini mwa nchi hiyo ni sehemu ya mji mkuu wa kale wa Memphis na limo kwenye turathi ya shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi, Elimu na Utamaduni UNESCO. Misri inataka kukuza uvumbuzi wa akiolojia kote nchini humo kwa lengo la kufufua utalii ambao ulipata pigo huku kukiwa na vikwazo vya kusafiri kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Maelfu ya waandamanaji wa upinzani wameingia mitaani mara nyingine leo katika mji mkuu wa Belarus, Minsk leo hii. Shirika la habari la Ufaransa limeripoti kuwa waandamanaji hao walibeba bendera nyekundu na nyeupe kwenye maandamano hayo yaliyopewa jina la Maandamano ya Haki, likiwa tukio la hivi karibuni kabisa kwenye mkururo wa maandamano makubwa ya kila mwishoni mwa wiki tangu kuchaguliwa tena kwa Rais Alexander Lukashenko wakati wa uchaguzi wa Agosti 9. Wakati huo huo, polisi imewazuilia zaidi ya waandamanaji 10. Hii ni kulingana na shirika la habari la Urusi linalonukuu jeshi la polisi nchini Belarus. Watu wanafanya maandamano nchini Minsk na katika miji mingine ya kutaka kujiuzulu kwa Rais Lukashenko. Na Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema leo kwamba Marekani inakabiliwa na kushindwa katika hatua yake ya kuweka tena vikwazo vya Umoja wa Mataifa wa nchi hiyo, huku Marekani ikitangaza kuwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran vimedumishwa. Rouhani ameongeza kusema kwamba Marekani inakabiliwa na pingamizi kutoka kwa jumuiya ya kimataifa na kwamba haitakubali shinikizo hizo za Marekani. Muda mchache baada ya Marekani kutangaza kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran, washirika wake muhimu duniani wamejitenga nayo wakisema haina uhalali huo. Ufaransa, Uingereza na Ujerumani ambazo kawaida ni washirika wa Marekani zilitoa taarifa ya pamoja zikisema hatua hiyo ya Marekani haina nguvu yoyote ya kisheria. Kauli kama hiyo ilitolewa pia na Urusi, hasimu mkubwa wa Marekani. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema kuwa hatua na vitendo vilivyo kinyume na sheria vya Marekani kimsingi haviwezi kuwa na athari ya kisheria kwa nchi nyingine. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.